Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nataka longa na wewe nikufunze mapenzi.
Bongo kuna vitu vingi sana, yani mambo ni mengi sana. Yule kajizushia kifo, mwingine huku kajiposti kwenye Instagram kajipaka makeup za kutosha na nini. By the way, ni miongoni mwa issue ama kitu ambacho kimekwenda viral na kimekuwa trend baada ya kile ambacho amekifanya Dulla Makabila, msanii wa muziki wa Singeli ya, lakini pia ni miongoni mwa watu wa karibu sana na mtu mzima Diamond Platnumz. Tumekuwa tukimwona mara nyingi sana akiwa karibu kwenye shows nyingi sana ambazo Diamond Platnumz anazifanya za hapa nyumbani. Dulla Makabila amekuwa pia akitajwa mara nyingi sana kwenye list ya wasanii ambao wanakuwa kwenye performance moja na mtu mzima Diamond Platnumz. So ame make headlines na ni baada ya kile ambacho Mbosso pia aliweza kukifanya baada ya video hiyo. So nitakufahamisha hapa, jiweke karibu na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click tu subscribe, then baada ya hapo utakuwa tayari umejiweka karibu nao na wewe pia zitakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi. Make sure pia unashare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, mshtue na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, tukiachana na ile kiki ama tukiachana na ile tension ambayo alitengeneza Meja Kunta ya kuzushiwa kifo, sijui kujizushia kifo, I think ni hivyo, ni miongoni mwa kitu ambacho kili trend sana ama kili make headlines na kila mtu alikuwa anazungumzia. Though mwenyewe kwenye interview alisikika akilia na kusimulia kwamba kama imemgusa hivi ama imemuumiza kitendo kile ambacho kilitokea ama kwa taarifa ambazo zilikwenda viral za yeye kuweza kuzushiwa kifo. Anyway, tuachie na hilo sasa. Kuna lingine ambalo by the way limetokea ama limejitokeza la Dulla Makabila ambaye amefanya kitu ambacho kimefanya watu pia waweze kumzungumzia baada ya moja ya video ambayo imetrend, yani imekwenda viral na watu wanaizungumzia sana, lakini pia miongoni mwa watu ambao wameizungumzia video hiyo ni pamoja na Mbosso ambaye aliiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Dulla Makabila anaonekana amejipaka makeup za kutosha na by the way, in short anaonekana ni mwanamke, yani kwenye hiyo video ukimwona huwezi kumtambua, anaonekana ni mtoto wa kike ama binti ambaye amevaa wigi, lakini pia amejipaka makeup, amebandika zinaitwa nini zikope, lakini pia amepaka mafuta mdomoni na vitu hivi kama hivyo, vitu ambavyo wanafanya sana dada zetu au vitu ambavyo pia vinafanyika na mama zetu, ndicho ambacho amekifanya na akajishoot video ama ikarekodiwa video ambayo imekwenda social media na kila mtu amekuwa akizungumzia kimpango wake ama kila mtu ameizungumzia kwa namna ambavyo yeye anaona kila ambacho pia amekifanya Dulla Makabila. Sasa Mbosso kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliichukua hiyo video na akaiposti, alafu akaiandikia caption ambayo inasomeka hivi, Mbosso ambacho amekiandika sasa baada ya kuichukua hiyo video na kuweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, unachokitafuta ni mimba na utaipata, alafu akamention Dulla Makabila. Kwa hiyo kuonyesha kwamba mtu ambaye anaonekana kwenye video ni Dulla Makabila ndiye ambaye ametajwa hapa ama anayezungumziwa. Na ukitazama hii video kwa umakini unaweza usifahamu ama unaweza usijue wala kuweza kumtambua kama ni Dulla Makabila kwa namna ambavyo anaonekana ama muonekano ambao anao kwenye video hiyo. Maybe upitie kwenye ukurasa wa Instagram wa Mbosso kama Uelewi kile ambacho nakizungumza, pitia kwenye ukurasa wa Mbosso alafu utakutana na hiyo video ambayo naizungumzia. Watu wamedondoka, comments sio chini ya 500 ambazo zipo kwenye video hiyo, ama baada ya Mbosso kuweza kupost video hiyo. Miongoni mwa watu ambao wame comment ni pamoja na Tanasha Donna ambaye ameshtuka alafu akauliza hivi kama ni Dulla Makabila au sio yeye. Ni Donna, Tanasha Donna pia amecomment kupitia kwenye video hiyo, lakini mtu mwingine ambaye amecomment ama comment yake ambayo iko hapa kwenye hiyo clip ambayo ameiposti Mbosso ni pamoja na comment ya Queen Darleen ambaye yeye ameanza kucheka hivi, ameweka emoji ya kucheka alafu aka hashtag kwamba ungekuwa dem. Ameandika tu hivyo, ama hicho ndicho ambacho aliweza kukicomment Tanasha Donna kwenye Queen Darleen kwenye page hiyo ama kwenye post ambayo ameiposti Mbosso ambayo inamuonyesha Dulla Makabila kwenye huo muonekano ama akionekana kama mwanamke hivi. Na by the way imezua gumzo ama yani video hiyo imefanya kila mtu kuweza kuzungumzia kwa namna ya tofauti, ama kila mtu ameweza kuzungumzia kwa vile ambavyo yeye anaona. Kuna wengi ama asilimia kubwa ya watu wengi hawajapendezewa ama hawajavutiwa na kile ambacho jamaa ameweza kukifanya. Lakini unafahamu Dulla Makabila ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki wa singeli, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao kwenye shows nyingi ambazo zinakuwa ni za Wasafi, kwa maana show za Diamond Platnumz amekuwa akitajwa ama amekuwa kwenye list ya wasanii ambao wanakuwa kwenye performance mara nyingi, yani kwenye shows za Wasafi. Ukizungumzia Wasafi Festival ambazo zimekuwa zikifanyika, kwenye list lazima utakutana na Dulla Makabila ama utamkuta Dulla Makabila ni miongoni mwa watu ambao wana perform. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kusema kwamba ni family ya watu kutokea WCB ama Wasafi kwa kifupi. Sasa ukiachana hizo comment, baadhi ya watu wengine ambao wameweza kucomment kupitia kwenye ukurasa wa Mbosso, zungumzia mashabiki sasa ambao wao pia wameamua kuweza kuelezea hisia zao baada ya posti hiyo ambayo imewekwa. Huyu anasema hivi, dem mkali ameanza kwa kucheka. Ni comment ya Wolper, namzungumzia Jacqueline Wolper ambaye amecomment pia ama miongoni mwa watu ambao wamecomment. Mwingine ameandika hapa anasema kwamba sio Dulla tena, huyu ni Dula cute, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu mwingine amecomment anasema kwamba mbona kafanana na mwanaume. By the way ni mwanaume ambaye ni Dulla Makabila. Mwingine anaandika hapa anasema kwamba wanaume tunazidi kupungua. Alafu comment ya mtu mwingine anasema ukiwa huyu ni wa kiume, anauliza. Haya, mwingine anasema hivi, da, mtoto mzuri huyu. Alafu mwingine anaandika ama alicho comment anasema kwamba da, masela wanazidi kupungua, alafu akacheka. Alafu wa mwisho kwa kupitia kwenye ukurasa wa mtu mzima Mbosso Khan ambaye amecomment pia ama kile ambacho amekiandika hapa anasema kwamba anasema tatizo hili. Haya, hizo ni baadhi tu ya zile comment ambazo zipo kwenye hiyo video ambayo ameiposti Mbosso kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonyesha Dulla Makabila amekula makeup za kutosha, ameweka kope, lakini pia amevaa wigi na nini. Kwa kifupi anaonekana kama mwanamke hivi, na kila mtu amekuwa na maoni yake. So pia una nafasi ama mtazamo wako ni upi pia kwa hiki ambacho ameweza kukifanya? Je, ni sawa au sio sawa? Sasa maoni pia yazingatie zile kanuni pamoja na taratibu zetu. Usijikute pia unavunja sheria ama usiende nje ya kile ambacho unatakiwa kiweza kukiandika. Pia kumbuka kuna sheria ya mitandao. Mtazamo wako ama maoni yako ambayo utakuwa umeandika, mimi nitapitia alafu nitakuwa nayafanyia kazi, ama kile ambacho utaweza ukiandika basi mimi nitakifanyia kazi na tuweze kuona pia kile ambacho wengi watakizungumzia ama watu ambao wataweza kuandika maoni yao. Mtazamo tofauti tofauti na tarajia kuweza kuona kupitia kwenye Hiki ambacho tumekiona pia. Bongo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. By the way, mimi natia nukta ili wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Join tu kwa kusubscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu. Jiweke tu karibu ili wewe unaweza kufikiwa nazo story hizi zote kali. Lakini pia kama una chochote kingine ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private, huwezi kuandika public, sawa, unaweza kunicheki pia private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pekee pamoja na Instagram, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.